Huu ni mwezi wa upendo na kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka. Milioni 1 kwa ajili yako na milioni 1 kwa ajili ya umpendaye.
Lakini kwa muda mrefu sana utaratibu wa kuwasaidia wagunduzi, utaratibu umekuwa sio mzuri, kwa sababu kama mlivyosikia mwakilishi wa COSTECH alisema hawa innovators hawawezi kwenda moja kwa moja kwenye wizara au sekta zinazohusika, ni mpaka wapitie COSTECH, ni lazima waandike maombi. Ndio utaratibu ulioko. Sasa mimi nikajiuliza, hivi na mtoto yule aliyoko shule ya msingi au wale wagunduzi au wavumbuzi wa sekta isiyo rasmi wanaweza kweli kuandika andiko? Kwa sababu kuandika andiko kwenda COSTECH ambayo linashindanishwa, hivi wanaweza kweli wakaandika andiko ambayo litashindana? Kuandika project proposal kweli ambayo ni technical, tena na hakika inahitajika kwa Kiingereza, tena Kiingereza ambacho kinasomwa na maprofesa. Umesikia tu anapoongea matumizi, sio anaongea nini hivi, kweli kila mtu anaweza kufanya hivyo? Sasa maelekezo yangu ni kwamba ni lazima tubadilishe utaratibu, na utaratibu iwe COSTECH ndio waende kwa wale ambao kwa wagunduzi wao. Lazima kwa utaratibu ambao tunaenda wenyewe, sio wao tunategemea kwamba ndio watuletee maombi, kwa sababu ukifanya hivyo maana yake ambao wataendelea kunufaika na fedha zinazotolewa kuendeleza ubunifu watakuwa ni wale watu wenye elimu ya juu, wale watu ambao wanaweza wakaandika technical proposal, wale watu ambao wanaweza wakashindana katika kujenga hoja. Wakati wote tumesema hapa, swala la ubunifu sio swala la elimu, ni swala la mtu kuzaliwa nayo na kuwa na wazo zuri ambalo linahitaji kuendelezwa. Baada ya kupata fursa ya kuzunguka na kuangalia kazi za kila mmoja wenu, na kwa vyovyote vile sikuwa na muda wa kutosha kuweza kuingia kwa undani na kusikia kwa undani, lakini picha ya haraka ambayo nimeipata ni kwamba tayari wote ni washindi, bila kujali kwamba mwishoni kabisa nani atatangazwa. Mimi kwa mawazo yangu, tayari wote ambao mmefika hatua hii tayari ni washindi, tayari kazi zenu zimeonekana kwamba ni kazi za kibunifu, zina mchango katika maendeleo ya taifa. Kwa hiyo naomba niwapongeze wote, kwa sababu hata kufika hatua hii tayari wote ni washindi. Lakini vile vile naomba niseme kwamba pamoja na kwamba wabunifu wapo katika madaraja mbalimbali ya elimu na uzoefu, kuna kitu kimoja ambacho tumegundua. Innovation, ugunduzi sio swala la elimu, na ndio maana tumewakuta hata wanafunzi wa sekondari, tumewakuta watu ambao wamewekwa katika kundi la sekta isiyo rasmi, wana vitu ambavyo ni vikubwa ambavyo wamegundua na wamevumbua ambayo ni tofauti. Hapo ukifananisha huwezi kujua kwamba hichi ni cha chuo kikuu au hichi ni cha sekondari. Kwa kweli inatuonyesha kwamba innovation kwa kiasi kikubwa ni inborn. Hulka ya kugundua mtu anazaliwa nayo. Tunachofanya ni kujenga mazingira ya uwezeshi ili mtu aweze kunacha na kuendeleza ile hulka au uwezo ambao tayari amezaliwa nayo. Kwa hiyo naomba kwanza niwaambie wote kwamba msijisikie kwamba kwa sababu mimi ni wa shule ya msingi, lakini vile vile kwa sababu mimi ni wa sekta ya binafsi, maana yake huko mtaani, sekta isiyo rasmi, kwamba eti mimi ni daraja la chini. Wote ni innovators, na ndio maana wote tumeweza kuwaleta ili tuone namna ya kuwasaidia. Lakini naomba nitumie nafasi vile vile niseme kwamba pamoja na kwamba kwa utaratibu ambao nimesikia wale ambao wataenda kwenye level sasa ya incubation au watamizi ni baadhi, lakini mimi naomba nitoe rai kwa Wizara ya Elimu, wizara yetu, lakini vile vile COSTECH, naombeni tutafute namna ya kuchukua Washiriki wote ambao wamefika hatua hii ili kuweza kuziendeleza kazi zao. Kwa hiyo tusiishie kwenye wale wachache.
Betika ni gazeti jipya linalotamba kwenye mitaa kwa habari kemkem zinazohusu shuhuda za watu waliobashiri na kushinda mamilioni kwenye michezo ya betting na loto, misimamo ya ligi mbalimbali, sukuma ndani, odds za kutandika mkeka, sukuma ndani, chambuzi za mechi za weekend ili ubashiri kwa uhakika. Tunasukuma ndani, ubashiri toka kwa wataalamu wa soka la kimataifa, sukuma ndani, taarifa zote juu ya michezo ya kubahatisha, sukuma yote ndani ya Betika. Namba za makampuni mbalimbali za michezo ya kubashiri pamoja na mawasiliano yao ya mitandao ya kijamii hapa utazipata. Pia utapozwa na hadithi kali kutoka kwa magwiji wa simulizi Bongo. Gazeti la Betika lipo mtaani kila Jumatano. Makampuni mbalimbali mnakaribishwa kutangaza nasi ili biashara yako iweze kufahamika. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0714496410 au 0755826488.
4 5 2 4
Gazeti la Betika haliuzwi, ni bure kabisa.
Ni usa.
Usikose nakala yako kila Jumatano.
No.
Betika ni tatizo jipya mtaani.